Siasa ni kwamba chama cha Jubilee kimetangaza kuwa kitaandaa mkutano wa kitaifa wa wajumbe tarehe 30 mwezi huu wa Novemba katika uwanja wa kimataifa wa michezo wa Kasarani, ikiwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju. Chama hicho kimeelezea baadhi ya ajenda za mkutano huo kuwa ni kutathmini, kubuni na kuidhinisha kanuni za chama. Baadhi ya wanachama wa Jubilee wamesema kuwa watashinikiza kutimuliwa kwa naibu rais William Ruto kama naibu mwenyekiti wa chama hicho wakati wa mkutano huo.
Mkutano wa wajumbe wa chama cha Jubilee unaandaliwa katika kipindi ambapo chama hicho kimeshuhudia mgogoro wa kisiasa kati ya wafuasi wa Rais Uhuru Kenyatta na wale wa naibu wake William Ruto. Akitoa tangazo kuhusu kongamano hilo, Katibu Mkuu Raphael Tuju amesema kuwa kongamano hilo litajadili masuala muhimu kwenye matayarisho ya uchaguzi mkuu ujao.
This is something that has been waited. It ought to have happened a long time ago, but I'm happy that finally it's happening. And I hope once that happens, you will see a rebranded, more reloaded, more re-energized, and more coordinated party in line with the expectation of the members.
Kwenye notisi hii iliyochapishwa kwenye gazeti la Jumatatu, Tuju amesema chama cha Jubilee kinajipanga kufanyia marekebisho kanuni zake na kukagua upya katiba yake ili kuhakikisha inawiana kikamilifu na sheria zote za kitaifa ikiwemo katiba ya Kenya. Aidha, Tuju amesema mkutano wa wajumbe utajadili na kufanya maamuzi kuhusu masuala yote yatakayokuwa yamewasilishwa na kamati simamizi na baraza kuu la chama. Na hapa huenda ndipo kizungumkuti kikaibuka haswa. Duru za chama hicho zimearifu KTN News kwa mkutano huu wa wajumbe pia utafanya maamuzi ya mwisho iwapo naibu rais William Ruto ataondolewa kwenye orodha rasmi ya wanachama wa Jubilee pamoja na viongozi kadhaa wanaoendelea kupigia debe chama kipya cha Ruto cha UDA.
Our resilience, our patience is no more. Allow us to rebrand, reorganize, rejuvenate our party. Go and do the same for your party. Okay? And therefore, henceforth, the Jubilee Party headquarters will be exclusively for the members.
We had no options. When we were thinking of supporting one of our own, the leadership of the party or whoever they were, were already declaring that they are going to support the ODM candidate.
Kongamano hilo pia linatarajiwa kutoa mwafaka kuhusu pendekezo la uongozi wa chama cha Jubilee kufanya muungano wa kisiasa na ODM. Hili pia likizua minong'ono miongoni mwa wafuasi wa Ruto.
Who is actually supposed to be punished? Is it the person who was going in bed with a person of different party, or the ones who are thinking strongly that they should have one of their own to take over from the leaders of the current Jubilee?
For us, we are just cleaning our party. If it has any ripple effects, that's a story for another day. But for us, I can assure you, this time round, we are biting the bullet.
Tayari Ruto ametangaza azma yake kuwania urais kwa tiketi ya UDA, huku vinara wakuu chamani Jubilee wakiwa kwenye mazungumzo na mrengo wa One Kenya Alliance kujiunga na muungano wa Jubilee na ODM kwenye uchaguzi ujao. Murimi Mwangi, KTN News.